Kibongobongo tuko na Lulu Diva Divono. Yes bwana, leo tumepiga naye mastori kibao ndugu yetu Lulu Diva, na kwa kwanza kabisa bwana, tukasikia maoni yake kuhusu ujio wa kundi jipya kabisa la TNC ambalo ni muunganiko wa wasanii wakubwa waliokuwa wanaunda kundi la TMK wanaume. Hapa namzungumzia Temba, Nature pamoja na Chege. So huyu hapa Lulu Diva, sikia maoni yake kuhusiana na kundi hili hapa la TNC.
Chege, Temba na pamoja na Juma Nature ni ma legend, wako kwenye mziki muda mrefu na nimekuwa nikiwaona, yani nimekuwa nikiwatizama, yani nyimbo zao zilikuwa zinanifurahisha, zinanipa vibe. Kwa hata walivyokuwa wametengana, si kitu ambacho nilikifurahia sana. Kwa hiyo ninavyoona wamekuja tena pamoja, yani inanifurahisha, inanipa yani kuona kwamba okay, mziki unatuweka tunakuwa pamoja. Kwa hiyo nimefurahi na ninawaombea heri katika safari yao hii ambayo wameianzisha tena.
Sio mbaya ukatueleza mchango wako kwao ni nini, kwa sababu they are expecting kuachia album yao ambayo wamefanya pamoja. Mchango wako kwao utakuwa nini kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unawasupport as a brothers?
Okay, mchango wangu kama nilivyosema pale, nilisema kwamba mimi ni msanii, ni mwanamuziki, naimba, na wao pia ni waimbaji na wana projects zao. Whatever atakaponihitaji in anyhow kwamba nifanye collab na wao, niko tayari. Mimi naweza nikafanya appearance labda hata kwenye moja ya kazi zao, nikawepo ku show up, kuonyesha love. Yes. Lakini pia mimi ninahusiana na sasa hivi niko partners na mambo ya mavazi, nashona nguo na nauza vitambaa na design baadhi ya outfits. Kwa hiyo hata wao naweza nikawavalisha kwenye baadhi ya video zao au nikawatengenezea na kuwa design baadhi ya nguo mamodo wao. Yes, hicho ndo ambacho naweza nika
Bwana, hivi unakumbuka kuwa Lulu Diva alifungua bucha lake maeneo ya Mbezi Mbezi huku Mbezi ya chini, unanielewa eh? Na duka ambalo lilikuwa linauza nyama, viungo mbalimbali, vyakula na vitu kama hivyo. Lakini ilifikia wakati ndugu yetu kama biashara ilimshinda hivi, akafunga duka hilo na kuamua kufungua duka la nguo pale pale ambapo alikuwa amefungua bucha na duka ambalo lilikuwa linauza vyakula. So nini ambacho kilitokea mpaka kama biashara ikamshinda hivi akaamua kuhamia kwenye kuuza nguo? Anatuchana pia kuhusiana na hili hapa Divono.
bana, mimi kiukweli haijanishinda bucha.
Yeah, jamaa Lulu Diva anakosa mtaji wa kununua nyama kilo 10, kilo 20, 30.
Wala alafu nafikiri ni nini commitment, yani ile bucha inahitaji commitment, lakini sema nimebadilisha eneo na nimebadilisha kwamba sasa hivi siuzi zile nyanya, carrot, hoho, vitunguu. Nauza tu ni nyama, samaki na kuku. Kwa hiyo ni bucha tu, imekuwa ni bucha tu na liko Tegeta Nyuki. Yes, lakini pale lile eneo ndio nimebadilisha, imekuwa ni biashara nyingine ambayo inahusiana na mambo ya nguo na mambo ya kushona na vitu kama hivyo yani.
Basi walimwengu tukajua bwana imekushinda pale umefunga.
Kwa kweli kwa kuuza zile nyanya, carrot na hoho inakuwa ni ngumu mimi kuweza kwenda kuchukua, kuleta, na mimi nataka watu wapate vitu fresh, sihitaji mtu a complain nilinunua Lulu kwake kitu kimekaa sana. Kwa hiyo na kutokana na kazi zangu, mara nimeenda kushoot, mara nimefanya nini, nakuwa nashindwa kuzitekea kwa pamoja kwa haraka. Lakini pia niliona kwamba bora ni deal tu, kama ni bucha ni bucha, then niangalie na kitu kingine ambacho itakuwa ni aina nyingine ya biashara.
Asante.
Nashukuru.